Bwana, mambo vipi? Yes, this is Abby1 Media. Karibu sana, tuendelee kupeana update mbalimbali ambazo zimetufikia. Lakini kabla ya yote kwanza naamini mpaka sasa hivi utakuwa umesubscribe kwenye YouTube channel yetu at Abby1 Media, lakini pia umefollow account zetu za mitandao mingine tofauti tofauti, Instagram at AB1 the best. Alafu tulia hapo kwa sababu tuna mambo mengi sana ambayo tumeandaa kwa ajili yako. Lakini of course trending kubwa ya leo, kitu cha kwanza leo, tumedondoka Usafini. Yes, pale Wasafi leo kuna trending za kutosha, lakini kubwa zaidi nadhani wengi wanamjua Jamal April. Okay, Jamal April ni presenter pale, lakini pia ni moja ya viongozi kupitia Wasafi Media. Lakini nadhani zaidi watu wanamjua kama moja ya mtangazaji ambaye anaandaa kipindi ambacho kinaitwa The Storybook. Yes. Sasa kulikuwa kuna rumors ambazo zilikuwa zinaendelea za hapa na pale kwamba Jamali na Ammy Girl wako kwenye mahusiano, ambapo kama mnajua Ammy Girl pia ni mtangazaji katika kipindi cha The Switch kupitia pale pale Wasafi FM. Sasa kubwa zaidi leo kupitia kwenye Refresh, Jamal April ameweza kuthibitisha rasmi kwamba yeye na Ammy Girl wako kwenye mahusiano. Of course hawajawahi kusema publicly kwamba wako kwenye mahusiano, lakini pia hata kwenye mitandao ya kijamii labda hawajawahi kushare chochote kama wako kwenye mahusiano. Lakini leo kupitia kwenye kipindi cha Refresh ndio kwa mara ya kwanza Jamal April ameweza kufunguka kwamba yeye na Ammy Girl wako kwenye mahusiano, na inaonekana kabisa mahusiano yao ni ya muda mrefu, kwa sababu kwa wale watu ambao washawahi kwenda kwenye event tofauti tofauti za Wasafi nadhani washawaona mara nyingi sana akiwa pamoja. Lakini maybe ilikuwa ni wakati sahihi bado haujafika wa wao kukaa na kusema wazi kwamba wako kwenye mahusiano. Sasa sijajua, maybe baada ya swala la Nandy na Billnass labda wamekuwa inspired na kuamua kwamba nao waseme sasa wazi kwamba wako kwenye mahusiano. Na kikubwa zaidi pia Jamal amesema kwamba anatamani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kama atajalia ndani ya mwezi huu aweze kufunga ndoa. Lakini hata kama sio ndani ya mwezi huu, lakini ndani ya muda mchache ujao awe ameoa rasmi. Kwa maana hiyo kwamba tutegemee kwamba huenda siku za hivi karibuni tukaona Jamali na mwanadada Ammy Girl wakiwa kwenye ndoa, kwa sababu sasa kama ni mahusiano ishakuwa verified kwamba yeye Jamal na Ammy Girl wako kwenye mahusiano, na anaonekana ni mahusiano ambayo yako very very serious. Ndio maana ukiona mpaka mnafikia hatua ya kuizungumzia ndoa, ina maana yuko kwenye mahusiano ambayo anaona kabisa yana future nzuri. Lakini katika kingine ambacho Jamal amekizungumzia, amezungumzia kitu ambacho watu wengi pia walikuwa wanakihisi na wanakizungumza kwa chini chini, lakini leo amesema wazi kwamba Diamond Platnumz ambaye ni bosi wake ni kweli aliwahi kuwa kwenye mahusiano na Aliyah na Zuchu. Hicho amekisema wazi siku ya leo kwamba ni kweli ilishatokea, Jamal alishawahi, Diamond alishawahi kutokea akawa kwenye mahusiano na Aliyah, lakini mahusiano hayo yakaenda, lakini yalivyoisha ndio Diamond rasmi akaingia tena kwenye mahusiano na Zuchu. Hilo ni jambo ambalo Jamal ameliweka wazi siku ya leo. Lakini sasa kitu kingine ambacho amekisema ni kwamba Diamond sio mtu ambaye anategemewa kuoa leo wala kesho. Yaani amesema angepewa nafasi au mamlaka angetunga sheria ambayo ingemlazimisha Diamond kuweza kuoa, kwa sababu Diamond anaonekana hana dalili yoyote ya kuoa leo wala kesho. Ni kwa mujibu wa Jamal, na Jamal tunamwamini kwa sababu mara nyingi sana ana hang out na Diamond. Kwa hiyo maybe anajua vitu vingi sana. Kwa hiyo yes, ni kama hivyo. Okay, this is Abby1 Media. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa sababu kuna mambo mengine mazuri zaidi yanakuja.